Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala Ramadan sayyid ash-shuhur wa a'adda fihi lis-sa'imin baban yuqalu lahu Rayyan. Allahumma rabbana fi hadhihi as-sa'a wa fi hadhihi al-umsiyati tayyiba mubarakah wa fi hadha al-bayt min buyutik nas'aluka Allahumma rabbana an tudkhilana fi babi Rayyan wa nusalli wa nusallim ala mab'uth rahmat al-anam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma tara tayr wa gharradat wa ba'd. Baada ya shukrani na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waumini ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu leo siku ya 10 tangu Ramadhan. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuandike miongoni mwa wale ambao watakuwa wamehurumiwa, wamepata huruma ya 10 la kwanza la Ramadhan, pamoja na mapungufu mengi ambayo tumeyapitia katika siku hizi 10. Matarajio na matamanio na ndoto za kila muumini ni kupata hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu katika 10 hili la kwanza. Na vigezo vimewekwa. Ukipata huruma una qualify, yani unapita kwenda kwenye hatua ya kutafuta msamaha wa Mungu. Ukiupata msamaha wa Mungu una qualify, unapita tena kwenda kupata kuachwa huru na moto wa Jahannam. Sisi leo tunamalizia, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tumevuka kipengele hicho na tuanze kufuata kipengele cha msamaha insha Allah. Waislamu, tulisema kwamba Ramadhani ina mengi ya kusema, na Ramadhani ni chuo, ni darsa. Ramadhani ni mwalimu. Wengi wamejifunza ndani ya Ramadhani na wamefaulu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka pia ndani yake malipo mengi, kwa sababu inahusisha ilmu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa siri moja ya kuithamini Ramadhan. Akasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Huraira, anasema Rajab shahrullah, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mungu. Kwa hivyo unaweza ukaendelea na mambo yako ukafanya na nini, si mwezi wa Mungu. Shaabani shahri, Mtume akasema mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi mtume wenu. Wa Ramadhan shahru ummati, ama Ramadhani ni mwezi wenu nyinyi. Yani Ramadhani ni mwezi wangu mimi na ni mwezi wako wewe ndugu yangu Muislamu. Nini hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugawa haya mafungu matatu? Rajab shahrullah, Shaaban shahri, Ramadhan shahru ummati, shahrukum ayuha sada, ni mwezi wetu wa Ramadhan. Hapo napafunika ili nieleweke vizuri. Kuna wakati Mwenyezi Mungu, huu Uislamu tumezoea sana, huu ni slogan, wenyewe wanaita slogan, yani ni kauli mbiu ya wazee wetu na Waislamu wengi ambao wavivu wa Uislamu. Huwa wanasema hivi, Uislamu bwana, hii dini bwana, hamna mtu atakayeweza kuiharibu ama kuiangamiza, kwa sababu hii dini bwana ni dini ya Mungu bwana, anailinda mwenyewe Mungu. Yani hata wafanyeje wa nani wanatajwa labda mataifa fulani ama watu wa kabila fulani ama sijui watu wenye uwezo fulani, kwamba hata wafanyaje wale, kwa sababu kama ungekuwa ni wakuweza ungeshaangamiza, usingekuwepo, lakini wameshindwa kwa sababu ni dini ya Mungu. Hiyo ni slogan maarufu fi London wal Qahira. Lakini Mwenyezi Mungu, madha yaqulu alladhi ala al-arsh, madha yaqul rabbul arsh al-azim, Mungu mwenyewe anasemaje? Anasema hivi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din. Mungu anatangaza katika Maida kwamba jamani, leo ilikuwa wakati wa Hijjatul Widaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa, katika wadi, katika bonde ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatoa hutuba.
Alipotoa hutuba ikashuka aya hii siku hiyo. Ilikuwa inasemekana ilikuwa siku ya Alhamisu. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Wadi Urna, kuna sehemu inaitwa Wadi Urna au Wadi Urana, ni sehemu ambayo ina bonde linakwenda kutokea mpaka Muzdalifa, linakwenda kuna mtiririko wake hivi. Pale ukiwa Arafa uruhusiwi kukaa pale, pamoja kwamba Mtume ndo alitolea hutuba pale, kwa sababu pale ni nje ya hududi ya Arafa, ni nje ya mipaka ya Arafa. Hii aya ndio ilishuka pale saa 8 mchana. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema nimezitimiza kwenu, wa raditu lakumul islam dina, na Uislamu nimekuwa radhi sasa ndiyo iwe system ya maisha yenu, iwe ndio utaratibu wa maisha yenu, muishi Kiislamu. Wa raditu lakumul islam dina, nimeridhia muishi Kiislamu, nimewaridhia Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo haya mambo mawili inaonekana Ramadhani ni mwezi wetu na Uislamu ni dini yetu, sio dini sio ya nani ya nani ya nani, ni ya kwetu sisi. Nini hekima yake mambo haya? Saikolojia ya binadamu ilivyo, maumbile ya binadamu, ya mwanadamu yoyote yalivyo. Ukiweka hapo hiyo kamera ya kwako, akhalafu na mtu mwingine akawa na kamera yake hapa, likitokea tetemeko hapa au ikitokea mtu anataka kuharibu hapa, wewe utawahi kutetea nini? Kamera yako. Utawahi kuchukua kitu chako. Kama watoto wako wawili, mtoto wa mwenzio na mtoto wako hapa, ikitokea tatizo unamnyakua mtoto wako, yule mwingine unamwacha. Ikitokea mtoto wako anakunywa chai nyumbani kwa vikombe vya udongo tunaita hivi, kaole, akivunja cha kwanza unaweza kumpa cha pili, akivunja cha pili utampa cha tatu. Utampa vikombe ili aendelee kunywa chai mtoto wako. Mtoto wa jirani akija pale ukawapa chai pale na mtoto wako, akivunja kikombe utamwangalia. Akivunja siku ya pili, sababu mtoto atanimalizia vikombe, mtoto huyu. Mtoto wa jirani atanimalizia vikombe, huyu ni marufuku asio anakuja hapa ndani. Kwa sababu mtoto wako ulivumilia, ukamtafutia na kikombe cha plastiki, ukatafuta na namna fulani ya kumsaidia ili aendelee kunywa chai. Mtoto wa jirani anapigwa marufuku kwa sababu sio wa kwako. Hayo ni maumbile yapo mitaani. Jambo linapotokea mtu la kwake na linapotokea la mtu mwingine, wenyewe wanasema kwamba kwa bwana uta nini, utazimishaje kwa mwenzio? Kwa mwenzio panaungua, kwako panateketea. Unasema toba. Kuna methali zao wanasema alimurad, wanaonesha thamani ya kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii niliyosoma hivi punde, alikuwa anataka hii Ramadhani tuithamini kwa viwango ya kitu chako. Usikubali kaharibika, usikubali kadharaulika, usikubali mtu akaivuruga, usikubali mtu akakuharibia. Ni ya kwako. Kitu kikiwa cha kwako unakithamini na unakilinda, unakitunza. Ikitokea mtu gari yako pale mtoto anachora hivi na lichuma na ikwaruza hivi, unaweza ukatukana matusi yote ukamaliza. Matusi yote mapya, mtoto mwana haramu, watoto hawa watoto wa misingini, watoto wa bila bismillah, mtoto wa kuadhiniwa huyu mtoto unajua hawa watoto shekha hawa, maneno yote utayamaliza kwa sababu gari yako imeharibiwa. Una thamani, unajua ulivyohangaika, umekopa mikopo, umeweka akiba, umejidhulumu, umejinyima, umepata gari afu mtu anafika na ikwaruza kwaruza hivi, haiwezekani. Lakini gari ya mtu mwingine shekhe, wallahi wewe ndio unaweza kuwa mtu wa kwanza kurushia jiwe, kwa sababu unaona kama haikuhusu, haujui uchungu wake. Kwa hivyo Ramadhani ni ya kwangu mimi, ni ya kwako wewe. Ikiharibika umeharibikiwa wewe. Anayekwenda motoni kwa kuto kuitekeleza vizuri Ramadhani ni wewe mwenyewe. Usije ukafikiri kuna mtu kakaa kule, au sijui ni shekhe au imamu, ngoja nile, ngoja nitukane, ngoja niibe, ngoja nidanganye, unafikiri labda unanikomoa mimi. Anayeharibikiwa hii Ramadhani ikiharibika ni wewe mwenyewe. Mchuma janga hula na wakwao, hula na wenzie. Uta man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alayhi. Kwa hivyo bwana, nilikuwa nawakumbusha Ramadhani imebakia siku 20. Hizo 20 ni za kwako wewe. Usuke ama unyoe, uharibu utengeneze. Kuna watu shekhe bado wanachezea Ramadhani maskini.
Kwa kuhisi labda bado yeye kijana atafunga na Ramadhani nyingine, au kwa kuhisi labda kuna ujanja umefanyika wa kuzunguka watu wasile mchana, au kwa kuhisi tu kwamba yeye ni mjanja, ana uwezo, anatafuta sababu, anakuambia anapoza saumu. Kuna watu hasa wanaume, vijana wa kiume hawafungi kabisa. Hawa vijana hawa wachache sana, yani zamani wanaitwa makobe, sijui siku hizi wanaitwaje. Watu wasiofunga ni wengi sana, wanakula kwa kujificha. Eti rafiki labda wanamkomoa sijui shekhe, sijui anamkomoa baba yake, anamkomoa sijui mama yake, sijui anamkomoa rafiki. Unamkomoa nani shekhe? Hakuna unayemkomoa. Hii Ramadhani ni ya kwako mwenyewe. Ikisengemaa umetengeneza wewe, ukiharibu wewe ndio utakayeenda kuadhibiwa. Sisi tumekaa hapa mbele kukufundisha na kukupa umuhimu wa kulitekeleza hili jambo, lakini hakuna mtu analazimishwa. Ndio maana Mungu akasema as-sawmu li wa ana alladhi ajzi bih, saumu ni ya kwangu mimi Mungu, kwa maana ya malipo, na yatalipa mimi, hakuna mwingine yote atakayesimamia malipo ya saumu. Mungu ndiye atasimamia. Kwa hiyo ukimdanganya nini, unaharibikiwa wewe. Hilo la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Rajabu mwezi wa Mungu, Shaabani mwezi wangu mimi. Kwa nini akasema Ramadhani ni mwezi wako wewe, sasa ulinde? Mimi naulinda wa kwangu Shaabani, Mungu anaulinda wa kwake Ramadhani Rajab. Huu wa Ramadhani na wewe jitahidi. Uislamu ni dini yenu. Kwa maana Uislamu ukiharibika umeharibikiwa wewe. Ndio maana kwenye Uislamu unatakiwa utoe, ujenge msikiti, ununue mafeni haya wasikia sana, mabusati mazuri mazuri, alkhasiri maji yapati. Ni wewe mwenyewe unajitengenezea maji, utatawadha wewe, feni utakuja utapulizwa wewe upepo, msikiti utakaa wewe, utaondoa jua, utaondoa mvua, utaondoa na heshima itakuwa ni kwako wewe. Kule Ulaya kama Mungu angekuwa anasema kwamba Uislamu anataka ulinde yeye watu wasifanye kazi, basi ilikuwa hakuna haja ya jihadi. Ile jihadi ile Waislamu walikufa kule, vita ya kwanza ile ya Badri ilipigana mwezi wa Ramadhani, jua kali, tarehe 19 mwezi wa Ramadhani. Mwaka wa pili wa Uislamu Madina, ikalazimishwa watu wapigane, watu 300 wanapambana na watu 1000. Na bahati nzuri wakashinda wale watu 300, wakafa watu 14 tu. Na kuna sababu kwa nini walikufa watu 14. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Imran kwamba tuliwashushia malaika 300 bi thalathati mi'ati min almalaikati munzalin. Malaika 300 walikuja kusaidia ile, baada ya kuwa watu wamekubali kupigana wenyewe. Mungu akasema sasa anatoa kama msaada. Yaani mtu wake unasaidiwa baada ya kuonesha mwenyewe umejisaidia. Kwa hiyo katika malaika 300 watu walikuwa 314, wakafa watu 14 wakafa. Mashuhada Uhud wakafa watu 14, 300 wakapona, wakabaki na wale wakule wakafa watu 70 wale makufar. Mwezi wa Ramadhani wamekwenda kupiga. Kama dini Mungu anailinda ni ya kwake na nini, kulikuwa kuna haja gani watu kwenda kuuawa kule, kwenda kupigana mwezi wa Ramadhani na saumu zao, jua kali na kila kitu. Saumu imenoga, jua la Madina shekhe lisikie. Msimu wa jua Madina shekhe, huwezi ukakanyaga bila kiatu chini. Ni moto kabisa, unaungua moto kabisa, unauona moto. Ukitoka hotelini ile unatoka kwenye mlango hivi, unaweza ukarudi ndani ukajua labda nimeingia motoni. Ni jua kali. Ukipiga picha Waislamu wa wakati huo, hakuna air condition, hakuna feni, hakuna maji ya baridi, hakuna viatu vigumu, hakuna. Walishije? Mwenyezi Mungu wallahi lazima radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat wa min ahli almadina, lakini maradu ala nifaq. Kuna wengine pamoja na hali yote hiyo walikuwa wanafiki. Unaona kwenye shughuli, kwenye msafara wa nzige na mampanda wa ndigwa yamo. Sawa? Msafara wa nzige shekhe na mampanda wa ndigwa yamo. Msafara wa panzi na manzi mengine yanavamia. Na msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo kwenye hali ya watu wema na watu wabaya walitokea. Mwenyezi Mungu anajua hukumu yao zaidi inshallah. Sawa eh? Lakini almurad, namaliza ukhtimu hazihi kulimat raqiqatan raqraqa ruqaiqat. Ngoja nimalize maneno yangu. Nataka kusema nini? Kule Ulaya ambapo watu wengi wanapenda mifano, ukitajua Ulaya wanaona kama vile wanaelewa. Ukiambiwa Ulaya, ehe. Ulaya shekhe, kulikuwa na Uislamu kuliko Afrika miaka 100 tu iliyopita, wala sio zamani. Yaani mzee Jumanne huyu hapa ana miaka 85 au 90. Ulaya Uislamu wake ni miaka 100, 150 iliyopita ulikuwa Uislamu mkubwa sana huko Ulaya.
Huko Spain, huko Spain inaitwa Andalus, jina lake la zamani Andalus, Spain, Uspanyola kule. Kule kulikuwa kama ndio makao makuu ya Uislamu. Kuna mji unaitwa Madrid. Wenyewe wataalamu wa kuchumba lugha sana wanasema kwa Kispanyola Madrid, kwa Kiarabu wanasema madrasa. Madrid min almadrasa, inasemekana ilikuwa ni mji wa vyuo na shule za kusimamia na kufundisha Uislamu kwa bara lote la Ulaya, wakaamua kuweka pale. Kama vile sisi tunasema hapa UDOM pale kuna fakati zote, watu wa sheria, watu sijui wa ualimu, watu wa madaktari, watu wa labda wa sayansi ya kilimo, yani mambo mengi labda wanakuwa wako pale. Basi kule Madrid kulikuwa makao makuu Uislamu unafundishwa kwa nyanja zote, mpaka teknolojia za kurusha mandege, jiografia za kwa taratibu za Kiislamu. Kulikuwa na vyuo vikubwa sana. Kule kuna mji unaitwa Cordoba, mpaka leo makumbukumbu yapo. Uislamu uliingilia Ufaransa, ulishika Ufaransa ukaenda mpaka Belgium. Kule kaskazini nani kule Ulaya Mashariki huko sijui Urusi, Kosovo, pembeni ya Iran. Sheikh, Uislamu ulikuwa umeshika huku, ulikuwa huku cha mtoto. Lakini Sheikh, watu walipoacha kufuata Uislamu ipasavyo, walipoacha kuutetea, Mungu amesema ni dini yenu, iteteeni wenyewe. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu tutaulinda, fanyeni kazi. In tansurullaha yansurukum, nyinyi mkijitetea Mungu ndo atawatetea. Mkitaka kuokoka Mungu atawaokoa. Mkitaka kulinda haki ya Mungu na Mungu atawalindeni. Watu waliacha Ulaya, sio hapo bwana. Nani anaona Ulaya kama kuna Uislamu? Uislamu ndio unaingia sasa hivi kama jambo jipya. Siku moja pale Madrid, baada ya kuwa kama miaka 80 haijasikika adhana kwenye speaker huko. Mji mmoja unaitwa Sevilla. Sevilla mji mmoja. Wallahi wakaenda kuomba kibali manispaa baladia. Walipoomba manispaa, tunataka sisi tu tunatoa adhana. Maana kutoa adhana kule mpaka uombe adhana, mpaka uombe ruhusa kwenye manispaa, sheria ya serikali. Otherwise mnatoa kwa ndani kwa ndani. Walipopata kibali bwana, wakaenda Sheikh. Kuna msikiti mmoja ulikuwa jirani na barabara na ile mnaita roundabout. Wakatoa adhana pale. Allahu akbar, Allahu akbar. Watu waliokuwa wana drive magari walipata mshtuko mkubwa, zilitokea ajali zaidi ya gari 70 zilipamiana kwa muda mmoja. Yaani walishangaa ni kitu kipya, wakajua wamevamiwa, wakajua labda wanataka kuja kuna kitu gani kimetokea. Adhana ilishasahaulika kabisa Sevilla. Hawajui kuna nini kitu kinaitwa adhana. Waliposikia waliona kitu kipya sana. Lakini sehemu ambayo ndio Uislamu ulikuwepo kwa asilimia miaka 100 iliyopita, miaka 70 iliyopita, ulikuwa ndio Uislamu mkubwa, lakini ulifutwa kwa sababu watu hawakuufanyia kazi. Waliona Mungu ataulinda. Mungu amesema kuulinda wewe Uislamu ni sehemu ya kupata pepo. Sasa tena aanze kulinda yeye tena. Yaani wewe unaingiaje sasa peponi? Yaani unaingiaje? Yaani hutaki kusali, hutaki kulinda Uislamu. Yaani unaingia pepo gani sasa hii unataka bila kuifanyia kazi? Kwa hiyo jamani, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam inatukumbusha kwamba tuna kitu mkononi cha kwetu, tusikubali katu kikadhalilika, kikaharibika, kikadharaulika. Yani tusikubali kabisa. Sisi tuutetee Uislamu, tuutetee mwezi wa Ramadhani, tufunge, tuutangaze, tuoneshe tabia nzuri. Yani mtu avutike kwamba kumbe yule bwana alikuwa kweli mvuta bangi, alikuwa muhuni, alikuwa anatukana, lakini tangu Ramadhani imeingia shekhe, wallahi utafikiri sio mwenyewe. Yule bwana alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa anavaa hivi, anavaa hivi, lakini tangu Ramadhani imeingia bwana. Yani pale ndio unaitetea Ramadhani mpaka mtu anasema kweli bwana sasa ameitetea Ramadhani, yani anaipa hadhi Ramadhani. Sio tena mwezi wa Ramadhani matusi yako vile vile, mambo ya kubeti ndio usiseme sasa. Yani kubeti tena Waislamu kwenye maredio eti ndio wanatangaza betting, wanakuambia bwana tunataka tugawe shilingi milioni 1 kwenye kipindi chetu hichi hapa mpaka saa ngapi? Haya jamani, wanacheza pale mavitu yale. Yani imechukuliwa kama halali kabisa. Kumbe ile taifa linaandaa watu wavivu, linaandaa watu ambao ni wategemezi, linaandaa watu wasiofanya kazi. Bi mkubwa Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Tanzania, Rais Al-Habiba Al-Fakhama Samia Hassan Suluhu, anatoa dira za watu wakalime, anawekeza mabilioni ya fedha vijana waende kuchukua mashamba. Vijana wameangalia kubeti mtaani, wanacheza kamari shekhe. Yani ni kama vile serikali, maana kuna wizara inatoa vibali vya kubeti, alafu huku wanasema tukalime. Nani anataka kulima? Mtu anatakia kwamba Manchester kesho, kwa mfano leo Manchester anacheza leo na Newcastle. Kuna mtu ameshaweka pale wanaita wenyewe mkeka. Arsenal mkeka, Leo Yanga, kesho wanacheza Simba, jana wamefungwa 3-1. Watu wote wameshaliwa hela hapo, wengine wanalani, wanamlani Mnyango kwamba kwa nini ampitisha goli nini, ninge mkaka wangu ulikuwa umeshakubali si nini nini. Ile shekhe ni haramu, tunaandaa watu wavivu. Sasa watu wa vile shekhe, hao watu hauwezi ukategemea kwamba kuna mabadiliko yametokea ndani ya Ramadhani. Hauwezi kuona hapo. Kamari ziko vile vile, betting ziko vile vile, sijui bahati nasibu gani ziko vile vile, mambo ya matusi yako vile vile. Kibaya zaidi shekhe, mpaka bado miziki. Zamani ilikuwa ukifika Ramadhani ikiingia, Ramadhani ikifika, watu wanasema wanafunga vilinge, waganga wa kienyeji wanafunga vilinge. Ukimwambia bana nataka kwamba subiri kwanza Ramadhani ikipita utakuja tutapiga ramli. Si ndivyo ilivyokuwa jamani? Siku hizo wanapiga ramli shekhe na wenyewe tena. Yaani mtu sasa hivi ameona kumaliza kusubiri mwezi wa Ramadhani ni ngumu mbali, anapiga ramli yake. Majini siku hizi yanapanda mpaka unashangaa jini limevurumuka, peleka makundi juu, peleka makundi juu. Watu, Sheikh, mwezi wa Ramadhani watu wanashindwa kusali tarawih, jini limetaka kupeleka mtu makundi juu. Na huku ndani mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo ambayo yani inaonekana sisi wenyewe kutetea, maki kuna mwingine anazua tu ili apate anunuliwe dhahabu. Maki majini haya wanawake mchunge. Mwanamke anapopandisha jini lake sheikh kama kini, hamna jini pale. Pale anataka akubamize tu anunue pete ya dhahabu. Basi. Mwambie bana kiti anataka bangili ya dhahabu na hela ya dhahabu. Msunga kilemba. Unaanza kutetemeka pale. Sheikh amesema bana tunasema pete. Sasa mnunulie Sheikh. Unanunua pale unashangaa jini alipandi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Utapeli mtupu tunafanyiwa. Na ujinga mwingine wote unafanyika. Haya, mwezi wa Ramadhani kulikuwa miziki ile mabendi yanafunga. Juzi bana nimeona watu sio akina mama gani wanasherehekea sio siku ya kina mama duniani. Wameita watu wengine wa heshima tunawaheshimu katika nchi, wake wa viongozi, wamefika mle wanaimba mziki. Tena mtu mmoja ni Muislamu anaimba taarabu, wanakata mauno, wanapeleka kiko mdole juu, wako kwenye ukumbi fulani eti ukiwa kwenye ukumbi ndio inakuwa halali ukifanya mwezi wa Ramadhani. Yaani ukiamua kwenda kwenye kichumba fulani ukaamua kufanya ujinga ndio unakuwa halali. Au ukifanya baada ya kuwa umefungua Ramadhani ndio inakuwa ukitukana inakuwa halali. Yanafanyika haya mambo. Kwa hivyo Ramadhani Mtume alipotuambia ni mwezi wetu, sisi ndio tunatakiwa tuulinde. Muislamu wewe unatakiwa wewe mwenyewe ulinde kwamba hili tunachokifanya ndani ya Ramadhani, mimi ni Muislamu, nitakuwa nimeupa heshima mwezi, nitakuwa nimemheshimu Mwenyezi Mungu, nitakuwa nimelinda thawabu zangu, nimehangaika na somo mchana kutwa. Hivi nikifanya hili jambo litakuwa kweli thawabu zangu zitakuwa zina thamani tena? Wewe mwenyewe jiangalie, usiwaonee watu haya kwamba mimi ni kiongozi, wamenialika, watanielewaje, wataona labda kuna udini. Shekhe, afadhali waseme kuna udini, huo umeuokoa Uislamu, umeokoa vitendo vyako vizuri, umeokoa saumu yako, umeupa hadhi Uislamu na mwezi wa Ramadhani. Ni afadhali uonekane kwamba una mapungufu kwa watu. Usijali watu wanasema kitu gani shekhe. Watu hao wanavyosema, tangu lini binadamu akaridhishwa? Utamridhisha binadamu utaweza? Haiwezekani. Kwa hivyo kila mtu aangalie, ya Rabbi nafsi wa ba'dain maftallah. Wewe mwenyewe kwanza usiangalie kwamba watanisemaje. Unajua shekhe, sisi ni watu wa majukwaa, sisi ni watu wa jamii. Unajua kwa mazingira yale shekhe ilikuwa hakuna namna, mimi nilishika, lakini Mungu anajua nia yangu haikuwa ile. Lakini umeathiri watu wengi. Kweli haikuwa nia yako, lakini watu wameona kumbe taarabu inachezwa mwezi wa Ramadhani. Kwenye ukumbi mlipo gharama, watu wanaruka, wanafanya ndani ya Ramadhani, watu wanasali tarawih, watu wanasoma Qur'an, watu wanafikiria watawalishaji mayatima, watu wafunzaji mawafungwa, watu wanafikiria watawasinzaji wajane. Nyinyi mnakwenda kusherehekea mwezi wa Ramadhani, mnaluga. Rajab shahrullah wa Sha'ban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Hata kama ukiitafuta hadithi ukaitia illa, ukaidhaifisha, ukasema ni munkar, ukasema ni nini, lakini mafundisho yake yana mashiko. Mafundisho yake yanaeleweka kwa ashabu uqula salima, ulu ashabu uqula salima, ulu albab. Wallahi wanaelewa mambo hayo. Mimi naomba niwape jukumu hilo Waislamu. Ramadhani mkailinde, msikubali ujinga wote unafanyika. Watu wanazini ndani ya Ramadhani. Mimi nimepigiwa simu na dada mmoja ananiambia, yule kaka ulimuona siku alikuwa pale, jana alikuja. Nikasema jana alikuja, si Muislamu yule anaswali? Alikuja saa 3 usiku. Alikuja kufanya nini? Sheikhani haujui. Kwa hiyo ina maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh tena yule sio Muislamu, anasema yule ni Muislamu, anasema ana ile alama kabisa nyeusi hapa katikati ile. Anasema yule dada kwamba yule jamaa anaenda mle kuzini, lakini ana alama ile. Ndani ya Ramadhani tarehe 7 juzi kafanya hilo jambo. Sasa Uislamu unategemea nani atauheshimu kama sisi wenyewe tunashindwa kujizuia? Huyo mtu mwingine anaheshimuje?
Ndio maana kuna watu wale vichekesho wanatoa comedy nyingi sana kuhusu Uislamu. Alafu Waislamu wamekaa kimya, wanaudhalisha Uislamu, wanautania, wanaufanyaje? Alafu watu wamekaa kimya na wenye mamlaka hata wakataza, jamani Uislamu hatuendi hivyo, hatutanii hivyo. Hapo tunauvunja watu moyo. Acheni mzaha kwenye la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Walifanya watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mizaha mizaha kwenye dini. Afa billahi wa rasul kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru al-yawm qad kafartum ba'da imanikum. Ba'da imanikum. Mtume Mungu akamwambia hivi, mnafikiri Mungu na mtume ndio watu wa kufanyia mzaha, ndio watu wa kutanatania? Mnaleta joke, mnaleta istiza, mnaleta si comedy kwenye dini. La ta'tadhiru, hakuna udhuru, hakuna sore. Qad kafartum ba'da imanikum. Nyie sasa ni makafiri baada ya kuwa mlikuwa Waislamu wazuri kabisa, mlikuwa ni watu waumini wazuri kabisa, mlikuwa mmefunga vizuri kabisa, sasa mmekuwa makafiri kwa kuingiza mzaha kwenye dini, kufanya mzaha wa aya za Qur'an, aya za nini, za kumfanyia mzaha mtume, kumfanyia mzaha Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Inshallah bala naomba radhi kama atakuwa nimefanya tafrit, nimefanya ghulu, nimepitiliza katika nani, lakini nakusudia kwamba Uislamu ni wa kwetu, tuulinde, tuutetee, tuujali, tuumie unapokuwa unagusa vibaya, na tuurembe na kuupamba. Ramadhani ni ya kwetu, tuilinde, tuipambe, tuionyeshe kwa vitendo, tuonyeshe mabadiliko mpaka mtu ajue kwamba Ramadhani imemwathiri fulani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wal barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا اللهم ربنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا اللهم ربنا ممن خافك واتقاك. اللهم ربنا يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان، خالق الإنسان، عالم السر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. اللهم أعنا فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والصدقة، وعلى قيام الليل والتلاوة القرآن. اللهم آمنا يوم الفزع الأكبر. اللهم سر روعاتنا وآمن روعاتنا وأعطنا ربنا كتابنا بيميننا، واجعلنا اللهم ربنا مع حبيبك المصطفى، وأدمنا اللهم ربنا على كل حال على الصلاة الجماعة. اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين، فأنت أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بتقوى والاستقامة، وعذنا ربنا من موجبات الندامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبنا الأمجد الطاهر النقي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.